Tuwe na tabia ya kusoma neno la Mungu. Tunapohudhuria ibada, tutapata kufunguliwa, tutapata kuwekwa huru. Vile vizuizi ambavyo adui anaweka ili tusisome neno la Mungu vitapaswa kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni sababu ya kwanza au faida ya kwanza ya kusoma neno la Mungu. Tukisoma ile Yohana 1:1 mstari ule wa 14, neno linasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo umeona, yaani ukiwa na neno la Mungu unakuwa na neema ya kweli na kweli. Neema kwenye maisha ya kiroho na kimwili lazima zikujirie, yaani lazima, kwa sababu sisi hapa, unajua, unaweza ukawa unajidharau, unajiona wa kawaida, lakini mshukuru Mungu sana. Kuna watu wana fedha lakini wanateseka. Jana mimi nimepokea taarifa ya kifo cha profesa mmoja hivi, yupo SUA. Kweli ni profesa, mke wake na ni mbunge, na huyo profesa alikuwa ndio mafanikio, amejenga na kiwanda. Hii banana unazoziona hizi banana, si wanaita faru, zinauzwa, ni kiwanda chake hicho Morogoro, lakini amefariki. Ndo kwanza alikuwa yani amestaafu, amefariki, mali na nini ameviacha. Kipi faida? Mke ni mbunge, lakini faida iko wapi? Ametangulia, ameondoka. Hatusemi kufa ni kosa, lakini sisi hatufi mapema, tunakataa kufa mapema mpaka tumalize kusudi ambalo Mungu ametuumbia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukatafuta kweli hizo mali, lakini kama umetumia njia ambayo sio sawa, haiendani na neno la Mungu, hizo mali utakula, utaziacha tu, na neno linathibitisha hilo kwamba kama kwale ajikusanyiaye watoto ambao hakuwazaa katikati ya siku zake, au watoto wakishakuwa wakipevuka wanaondoka, wanajua kumbe huyu sio mzazi wetu, wanasema. Na wewe umekusanya hela kwa wizi, kwa udanganyifu, kwa dhambi, kwa wizi, kwa kufanya dhambi nyingine, ukapata mali, watu wakakuona yeye kweli fulani tajiri, kwa dhuluma. Uwe na uhakika hizo huwezi kudumu nazo. Neno la Mungu halijawahi kudanganya. Na tulioko hapa wengi uzuri tuna, kama ni mtu mdogo sana, ni kijana ana miaka 10 na kwa ameshaona. Tumeona watu waliokuwa matajiri. Nashangaa utajiri unapokutika sekunde hii moja, unarudi wapi? Haukuwa wa yule, ulikuwa wa kuzimu, kwa sababu hakuupata kwa njia za haki. Aidha utajiri utaisha, ama wewe utakufa uache, na ukishaondoka hata watoto wako hawatakula huo utajiri, utaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Kwa hiyo tuwe watu wa kusoma neno. Tukishasoma neno, neno litatuongoza, litatuzuia sisi kufanya vitu vya ajabu, na utukufu wa Mungu, neema zitatuatamia siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Twende tuendelee. Faida za kusoma neno la Mungu. Tukisoma Yohana sura ile ya 15, tusome Yohana 15 mstari wa 15. Yohana 15 mstari ule wa 15. Neno la Mungu linasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu kumbe maelekezo yote ambayo Baba ambaye ni Mungu anasema yapo kupitia neno. Sasa we kama hausomi neno, maana yake hutapokea maelekezo kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo utakuwa unajiendea tu, hauna maelekezo. Kwa maelekezo yanatoka kwenye Biblia. Kwa hiyo ili upate maelekezo ya kimungu lazima uwe na neno la Mungu, usome neno la Mungu. Faida ya pili ya kusoma neno la Mungu, unapokuwa msomaji wa neno la Mungu unapewa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Biblia hii unayoiona imejaa kila aina ya maarifa, yaani maarifa yanayohusu elimu, Maarifa yanayohusu ndoa, maarifa yanayohusu malezi, maarifa yanayohusu sijui uponyaji, maarifa yanayohusu uongozi, maarifa yanayohusu huduma, kila chochote ambacho kipo duniani humu kimo. Kwa hiyo unaposoma Biblia unakuwa mtu wa maarifa. Yaani kwa mfano baba hapa alisema, yaani yeye kuwa mtumishi wa Mungu baada ya kuokoka imemsababisha kuketishwa na wakuu ambao hakudhania hata kama angewahi kukaa nao. Yaani unavyomwona baba hapa anaweza akaibuka huko profesa asiye na Mungu, wakisimama kuzungumza, yaani hawa wawili wakisimama, utakuja kugundua kwamba huyu atakuwa na maarifa zaidi kuliko huyu, hata kama ana elimu yake. Kwa nini? Kwa sababu hana neno la Mungu. Neno la Mungu linatia maarifa, linatia hekima ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe unapokuwa na neno la Mungu kuna maarifa yanaongezeka. Kuna maarifa utayapata ya biashara yako kwenye neno la Mungu. Kuna maarifa utayapata kwenye ndoa yako kwenye neno la Mungu. Kuna maarifa utayapata ili kuhusu malezi ya watoto wako kwenye neno la Mungu. Kuna maarifa utayapata kwa ajili ya huduma yako kwenye neno la Mungu. Kwa unaposoma neno la Mungu unapata maarifa yote. Maarifa yale ya jumla, general maarifa, mafundisho, maarifa kwamba ili labda pengine ufanikiwe unapaswa kuaje, hekima gani unapaswa kuwa nayo, unyenyekevu gani unaopaswa kuwa nao. Neno la Mungu linakutengeneza. Neno la Mungu linakufanya mwenye hekima. Neno la Mungu linakujaza na nguvu za ajabu. Yaani unapokuwa msomaji wa neno la Mungu kuna maarifa fulani ya kimungu ya ziada ambayo siwezi kuyaelezea, ambayo yanaongezeka juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama ungekuwa na madigrii, lakini kama huna neno la Mungu, yale maarifa utayakosa. Na ndiyo maana utaona tunao viongozi hapa wa mfano ambao wana neno la Mungu ndani. Akisimama kuzungumza ni tofauti na yule ambaye atasimama ambaye hana neno la Mungu. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Tuchukulie mfano tu viongozi wetu, si tunawajua. Mbunge wa sasa wa Kigoma mjini mnamjua, kwa wale ambao wenzangu wa Kigoma, au mbunge wa hapa Morogoro mnamjua. Sawa? Kamsimamishe sasa na kiongozi mwingine, umsimamishe na mtu kama Dorothy Gwajima, wazungumze, utatofautisha hapo. Utaona kauli zao, busara, hekima zilizomo ndani. Kwa nini? Huyu mwingine ana ka package ka neno la Mungu ndani, ndiko kanakoongeza maarifa ya ziada. Nenda kamuinue waziri wa vijana, kamtizame kwa sasa, mfananishe sasa na waziri mwingine, simtaji yeyote, sitaki kutaja watu, yaani mfananishe, angalia ule utofauti wanapozungumza, utajua humu Mungu amewekeza ndani, humu box. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni neno la Mungu, linatofautisha, linawekeza madini ndani ya mtu, linaweka hekima za ajabu, linaweka busara, linaongeza maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ndio neno la Mungu. Faida ya pili, unapewa maarifa. Unapewa maarifa. Tusome Mithali 23:12. Kitabu cha Mithali 23:12. Neno la Mungu linasema, elekeza moyo wako kusikiliza mafundisho, tega masikio yako kusikia maneno ya maarifa. Kwa hiyo neno lenyewe linatuambia tuwe na muda wa kusikiliza mafundisho ya Mungu ili tupate maarifa. Sasa we huji kwenye ibada, nyumbani husomi Biblia, hata vipindi vya kwenye redio, television ukienda umefungulia taarabu. Sasa hayo maarifa wewe unayatoa wapi? Maarifa ya kimungu unayatoa wapi? Ni maarifa ambayo ni ya ziada kwenye elimu zetu za kidunia. Usipokuwa nayo, hata ungekuwa umesoma una degree ngapi, hauwezi kufanikiwa. Hata wafalme wa zamani, Mungu aliwatumia wafalme kama kina Mfalme Daudi kwa sababu walikuwa na hekima na maarifa. Mfalme Sulemani Walijazwa maarifa, walikuwa na neno la Mungu ndani, ndio wakapata maarifa ya kutosha kuwaongoza watu. Kwa hiyo na wewe, mimi, tunapaswa tuwe wasomaji wa neno la Mungu ili tuweze kupata maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya tatu ya kusoma neno la Mungu. Faida ya tatu ya kusoma neno la Mungu, unaposoma neno la Mungu unapewa roho ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa msomaji wa neno la Mungu unapewa roho ya uzima. Hebu tuangalie maandiko. Yohana 6 mstari wa 63. Yohana 6 mstari ule wa 63. Neno la Mungu linatuambia roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Yohana 6:63. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na neno la Mungu ndani yako linatia uzima. Kama kulikuwa na kukata tamaa ndani yako, neno la Mungu linatengeneza, linaondosha kule kukata tamaa. Kama kulikuwa na magonjwa, udhaifu ndani ya moyo, ndani ya mwili wako, neno la Mungu likija linaondosha ule udhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kulikuwa na jambo lolote ovu ndani yako, kama kulikuwa na mgogoro, sijui wa ndoa, sijui wa nini, neno la Mungu likija linatengeneza. Wakati huo unaposema mimi naondoka narudi kwetu, neno la Mungu litakuja litakwambia aliowaunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kulikuwa na kukata tamaa, neno la Mungu linafariji, linatia moyo. Wakati wa huzuni, ukiwa na neno la Mungu ndilo linalofariji. Wakati wa dhiki, wa taabu, pengine ni taabu ya kukosa chakula, taabu ya kukosa fedha, neno la Mungu ukiwa nalo ndani litakusaidia kukutia moyo, usivunjike moyo na usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yule ambaye yani usiku unaingia halafu betri haina chaji, hana neno la Mungu ndani, anafanya maamuzi ya ajabu. Tumeshuhudia watu wakifanya maamuzi ambayo yamewagharimu maisha yao yote yote, maamuzi ya ajabu. Mtu hana neno la Mungu. Wangapi wameangukia mabinti kuolewa na watu wazima wazee, kwa sababu ameona ana shida ya fedha na mali, alafu akaenda huko akauza hatima yake. Pamoja na kuuza hatima, akakumbana tena na magonjwa ya ajabu, magonjwa ya ukimwi, ya nini, laana, maisha yameharibiwa kwa tamaa ndogo. Sisi ni wathamani sana. Yaani ukijithamini wewe mwenyewe automatically ulimwengu utakuthamini, lakini ukijishusha ulimwengu utakushusha. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mifano tunayo jamani, hamuoni kuna walimu kabisa, yaani walimu tena wengine wanawake wazuri tu, lakini utamkuta ni mlevi kupindukia, hana mme au alishaamua kumwacha tu, kumtenga tu, akae tu, ni mlevi, kazi ni ndio hivyo tena, utaona tu amebebwa mara na kijana yule na yule, kwa sababu hana neno. Yeye hapo alishakufa, yaani anatembea lakini ni mfu, sio yeye aliyeko ndani, yeye mwenyewe hayupo, ila anatembea kama ni yeye kwa mwili wa nyama, lakini yeye walishamchukua, wanamtumikisha kufanya kazi zao hizi anazozifanya duniani ili wapate faida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa hauna neno la Mungu, yani unakuwa mfu, ila ukiwa na neno la Mungu linatia uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapaswa tuwe na neno la Mungu, tuwe wasomaji wa neno la Mungu ili tuwe na uzima katika roho zetu, katika nafsi zetu. Ukikosa uzima, Mkristo, umeshakufa kiroho. Yaani kuna mtu anadhani kufa, maandiko yanaposema mshahara wa dhambi ni mauti, anajua kwamba mpaka mtu tumzike ndo kafa. Yaani kwenye ulimwengu wa roho Baba anajua Yaani wanaweza wakafanya tukio hapa leo, wamemuua, wamekuua labda, sawa, wakamaliza tambiko, wakachimba kaburi, wakaweka mgongo, wakasema kuanzia leo deshi deshi tumemuua, tumemzika, hatafanikiwa, hataolewa, hatazaa, hata chochote. Sawa, wamemaliza wakaondoka. Wewe duniani bado unaishi, lakini mfu, walishamaliza kazi. Unatembea, yani wewe ni skeleton tu, lakini walishakuzika, walishamaliza shughuli, kwa sababu walikuja wakakuta hauna neno la Mungu. Matokeo yake utakaa, utatumikishwa na shetani hapa duniani. Kazi zote za shetani ambazo unazijua wewe utazifanya. Si umeshakufa? Umekuwa mfu, uzima umeondoka ndani yako kwa sababu hauna neno la Mungu. Kwa hiyo matokeo yake utaishi siku ambayo sasa wataamua, huu sasa ametumika vya kutosha, tarehe ile ambayo umepangiwa kufa ndio duniani unaondoka. Lakini sio kwamba ulikuwepo, ulikuwa umekufa siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapo watu wengi tunatembea nao mtaani, tunapishana nao, lakini sio kwamba wako hai, walishakufa. Sababu mtu kufa anaanza kufa kiroho, alafu baadaye ndo anamalizika kwenye ulimwengu wa mwili, kwa sababu roho ndio inayoitia uzima. Uzima unakuja kwa kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake ukiwa sio msomaji wa neno la Mungu utakufa. Sikutishi, ndio ukweli. Kama utakuwa sio msomaji wa neno la Mungu, uwe tayari kufa kiroho. Utakufa kiroho. Ukishakufa kiroho ndio utashangaa uvivu wa ibada unaanza, uvivu wa kuomba, uvivu wa kusoma neno. Yaani unakuwa mvivu mvivu tu, tayari umeshakufa kiroho. Kwa hiyo ili ukwepe kufa kiroho, jenga tabia. Jana tuliokuwepo ni juzi, maombi ya tabia. Tujenge tabia ya maombi na kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Usipojituma mwenyewe, jilazimisha. Ukitaka mpaka uje kwa mchungaji Leonard ndio akuhubiria akusomee, sawa, atafanya hivyo, lakini yeye kazi yake anakuwa amenawa, amemaliza. Kazi inayobakia ni ya kwako, kutii maelekezo na kuchochea karama ile ambayo unayo. Usipochochea, maana yake kuchochea ni kwa kulisoma neno la Mungu. Ukichochea utaona mabadiliko. Yaani utaona tu, hauwezi kubaki vile ulivyo. Lazima utakuwa na mabadiliko. Na mabadiliko, asikudanganye mtu, yanaanzia rohoni. Ndio maana nikawaambia sisi sio wa kawaida. Yaani ukishaokoka tu tayari umebadilika. Vitu vingine bado kutimia kwenye ulimwengu wa mwili, lakini mabadiliko yanaanzia humu. Yaani ukishabadilika ndani, wewe unakuwa tena ni mtu mwingine. Sasa ili tubadilike, lazima tusome neno la Mungu litutie uzima, tuwe na uzima ndani yetu, ndani ya roho zetu. Unajua mwanadamu ana sehemu tatu: ana mwili wa nyama unaoonekana, ana nafsi na ana roho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama hamjajua, yaani sisi huu ni mwili tu, yaani huu mimi sio mimi huu. Huu sio mimi. Huu ni mwili tu. Lakini mimi mwenyewe ni nafsi. Sawa? Mimi mwenyewe ni nafsi. Hata anayeroga harogi mwili, anaroga nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana?
Amen.
Kwa hiyo wewe ukilisha neno la Mungu ndani yako, unaitia nguvu nafsi yako. Nafsi yako inakuwa na nguvu, inakuwa na chaji. Wakati wa usiku inawaka. Yaani ikija sijui ni mchawi anataka, anakutana na moto. Hakuwezi, hakugusi, kurogeki. Kwa nini? Kuna neno la Mungu. Lakini kama hauna neno la Mungu, maana yake ni kwamba wewe milango iko wazi. Shetani anaweza akakutumia vile apendavyo. Anaweza akautumia mwili. Mwili huu ni kibarua wa nafsi. Yaani nafsi ikipewa maelekezo aidha ya kimungu ama ya shetani, inapeleka utendaji kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunaelewana?
Amen.
Yaani wewe kabla hujapanga kwenda labda kufanya dhambi fulani, maelekezo yanatoka kwenye ulimwengu wa roho, yanaielekeza nafsi. Tunataka huyu leo akaibe. Nafsi ikipokea, mwili unapewa maelekezo, ndio mtu anatoka anaenda kuiba. Kwa hiyo chochote unachokiona kinafanyika kwenye ulimwengu huu Kinaanzia rohoni, kinaanzia rohoni, yaani huko rohoni kilishaanza.